Ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Mimi nataka kuzungumza kuhusu mambo ya health na mambo ya kubomoa manyumba ya watu. Nataka niulize Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba during campaign na Ruto alizungumza wakati huo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anabomoa kule Raonda Kariobangi, hakibomoa kwa ajili ya ile hospitali inajengwa pale Korogocho ambayo ilijengwa na NMS. Na wakati huo Mheshimiwa Ruto alisema ya kwamba hata kubali akichaguliwa kama rais kubomoa manyumba ya watu Mkenya wowote. Nauliza Mheshimiwa Ruto, jana tumeona kule Lamu watu wamebomolea nyumba, na ni nyumba za watu, shamba za watu, na maaskari zipo, malori ya serikali zipo, na goons na rungu. Na hii system ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa nini serikali lako ndio tunaona vijana na rungu wakati serikali inabomoa nyumba za watu? Kwa nini serikali ya Uhuru Kenyatta tu kuona watu wakibeba rungu wakibomoa nyumba ya watu? The same na serikali ya Kibaki.
Deno rudi hapa.
Kwa nini serikali ya William Ruto aliyesema na ikanakuliwa katika kwenye vyombo vya habari ya kwamba yeye akijaliwa achaguliwa rais wa Jamhuri ya Kenya hakuna Mkenya wote atabomolewa. Ruto amebomoa Wakenya usiku wakienda kazi, Ruto amebomoa nyumba zao. So William Ruto ni kiongozi ambaye ni ya uongo na mambo anasema ni uongo na yenye anatenda ni uongo. Yenye Ruto anazungumza si vitu anafanya. Ukikutana Ruto kwa ofisi ni yale ambayo ni tofauti na yale ambayo anasema public. William Ruto alituambia kwamba yeye hakuna Mkenya wote atakayebomolewa. William Ruto amebomoa Mavoko Land. Na Mavoko Land ilikuwa inabomolewa kwa sababu ilikuwa ni shamba ambayo Maina Njenga alikuwa na 500 acres. So wakabomolea hadi wananchi. Si wangebomolea Maina na wache wananchi. Na hizi ndio mambo ambayo tunapinga. Yeye akanabomoa Kenya, pande nyingine anasema kwamba yeye hawezi bomolewa Kenya. Then unakuja hapa unaamini Mheshimiwa Rais Ruto, huwezi amini.
Eh hawa.
Kama Lamu jana watu wamebomolea, yani kwako kule nyumbani kwenu, shamba ya babu yako, uamuka asubuhi upate lori ya serikali na wanajeshi pia na vijana na rungu. Unaambiwa kwamba tunabomoa. Nani anabomoa? Kwa nini wanabomoa? Hakuna explain, mtu anaweza explain. Kwa nini wanabomoa watu wa shamba ya watu wa Lamu? Na zile ni shamba ambao mababu zao wamerithi kutoka kwenye familia zao. How come zaidi inabomolewa? Tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, haukuchaguliwa kuhangaisha wananchi. Haukuchaguliwa kufanya wananchi wakuwe maskini. Haukuchaguliwa tufanye sisi wakuwe watumwa ndani ya taifa la Kenya. Then unakuja hapa ya kwamba kuna kiongozi wako amepewa cheo ndani ya serikali ya broad based government, wewe unalala njaa Kariobangi, unalala njaa Korogocho, unalala njaa Mathare, unalala njaa Kayole, then unasema mko serikali. In which government ba mko ndani? Wakati serikali hii, nataka niseme kama Duale, Aden Duale. Angalia taaluma ya Duale. Duale ambaye Raila Odinga nini, Mheshimiwa Rais amenominate kama waziri wa afya. Duale hana hata elimu ya afya, hakusomea. Duale alisomea mambo ya biashara, business management. So ukiangalia Duale hii sasa leo kwa sababu rafiki ya Ruto wa dhati toka nitoke, anaweza akalala chini Ruto amkanyage mgongo. Ndio maana anapewa kazi.
Eh hawa.
Anaweza lala chini Ruto apanguze mguu yake, apanguze viatu yake mgongo ya Duale. Ndio maana anapewa kazi. How comes kuna jamii wa Somalia ambao wamesoma na wamequalify na wametimu na wako na cheti ya doctor, wako na cheti ya nurses. Kwa nini hao watu wapei kazi? Why Duale? Duale ambaye amesoma nini? Business management. Sasa how comes mtu ambaye amesoma swala ya biashara anapewa waziri wa afya? Ni biashara gani anaenda kutufanyia? Kuna watu jamii ya Somalia wamequalify kwa mambo ya minister wa health, si Duale. Duale mfanya biashara, Duale ni kikeragosi, Duale ni mtu ambaye hakuna kitu anajua mambo ya afya. Then tunakuja hapa unasema uko serikali. Serikali ya nani? Wakati Mheshimiwa Rais anachukua mtu ambaye taaluma yake ni taaluma ya kibiashara, then anawekwa kwa mambo ya health. Ndio maana aliwekwa girlfriend, ule alikuwa anaitwa Nyakumicha, ulikuwa ni girlfriend ya serikali. Akaleta Dubora pia girlfriend ya serikali. Wakakomwa. Sasa hivi imeletwa tena boyfriend ya serikali. Ni nini unapata? Kama girlfriend wawili wa serikali imeshindwa, boyfriend ya serikali ndiye ataweza. Na wale girlfriend ya serikali walikuwa doctors na walikuwa wamelemewa. Sasa huyu boyfriend ya serikali ambaye amesomea mambo ya biashara, wewe una expect nini? Uende Mama Lucy upate dawa? Hautapata. Duale wana biashara mahali ati Duale amke asubuhi ajiri wa daktari. My friend, kwanza ndio mtafutwa ndio mzidi kukufa. Yeye akigonjeka MP SHA. Akigonjeka Nairobi Hospital. Akigonjeka kiwa mbaya India. Wewe uko na shilingi hata ya kupanda ndege.
Eyawa.
Then unasipa tu mko broad based wapi? Inakufaida nini? Ani Kenya government saa hii serikali ya Ruto tuko na bora matibabu, bora ani bora afya. Ukufe utibiwe usitibiwe, Ruto hataki kujua. Bora pesa yako umelipa kwa SHA, anafianga kufianga. Yeye hataki kujua. Kama system ya SHA inanunua 105 billion system. Hiyo ni system 105 billion.
Wizi
My friend, then kando na hiyo 2.5% inaingia kwa akaunti ya mtu binafsi.
Waligola.
kila wiki.
Kila wiki nujue inaenda kwa nani. Then uko hapa imeletwa Duale ambayo ni boyfriend ya serikali. What do you expect? Kwa mambo ya serikali utapata gani? Then unasema kwamba Ruto akienda 10, my friend, utabaki kama shindano. Kwa sababu utagonjeka ukienda pale hakuna mama yako atakuonea huruma.
Eyawa.
Hakuna daktari mama yako atakuonea huruma. Kwa sababu hakuna dawa. Ruto anafanya biashara maisha yetu. Enda mambo ya education. Magoha na Matiang'i waliweka system. Enemies mtoto, kila mtoto akakuwa na enemies ya kwamba ile cheti namba na nambari rasmi ya kila mwanafunzi katika shule zote ya public, ambapo serikali ikituma pesa anatupa capitation ya education kwa sababu ajua kwamba nini Jacaranda Primary School wako na watoto 1000. Akienda Soweto University wako na watoto kiasi fulani, wanatuma pesa. Then ukikuja saa hii wameinterfere na system ya Magoha, wameinterfere na system ya Matiang'i. Then analeta mtu candidate wa governor wa Kisii. My friend, utapata nini? Ule aliyekuwa waziri wa elimu pamoja na huwa sahi, wa sahi alikuwa naibu ya ule wa former CS wa education. Walikuwa candidate wa UDA kule Kisii. Yaani mtu ambaye amekataliwa Kisii ndiye anapewa wa Kenya. So una expect nini? Duale ameshindwa kwao, wa jamii ya Somalia wanalia saa hii kila mahali. Then huyu mtu ndiye Ruto anasema kwamba kwa waziri. Tunaambia Ruto, hata kama Duale ndio mwaminifu zaidi kwako, chukua Duale akuwe dokta wako.
Eyawa.
Chukua Duale akuwe daktari wako kibinafsi.
Amen.
Wacha kutuletea Duale katika upande wa afya kwa ajili ya misingi ya kufanya biashara na maisha wa Kenya. Lazima jambo hii ya fedha tukataliwe kabisa. Hii mambo ya Ruto ya kutuletea marafiki, boyfriend, girlfriend ya serikali. Then unakaa hapa we pia unang'edhia unasema uko serikali. My friend, hii serikali si ya mama yako. Hii ni serikali ya Ruto na Mheshimiwa Prime Minister.
Eyawa.
Wao ndio wenye serikali. Wewe uko na share gani? Mheshimiwa Prime Minister alipea share yake, si amedunga marafiki zake? Si rais amedunga marafiki zake? Wewe nani anakudunga? Unabaki hapo kusema bro, my friend, hauko kwa hii serikali. Hii serikali ya watu wawili, Prime Minister Raila Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ndio maana Duale atawekwa. My friend, to focus na maisha yetu. Sometimes wananchi tuungane pamoja kama hii mambo ya Duale tukataa sisi wote. Hata kama ni jamii Somalia, kuna Msomalia ambaye ni doctor, apewe huyu Somalia. Why Duale? Kama ule gaidi ule mwizi ya Sunais pia anatusumbua huko. Huu pia mwingine anasumbua watu wa Garissa. So wanazunguka tu hapa kutukula. Nataka kuambia wananchi, hii serikali ya Ruto tufanye juu ya chini, Ruto aende mula moja. Kama ni Mkalenjin, kuna Mkalenjin ambaye anaweza kuwa president, lakini si Mheshimiwa Raila Ruto.
Amen.
Asante.
Hapo.
Amen. Amen.
How can you elect a foreigner?
Ayudo ka Songa nyuma kidogo.
Like